Vitu vya msingi na kusonga mbele.
Sawa sawa. Joel, umekuwa nje kwa muda mrefu, Kenya, Rwanda na mara mwisho ambako umefanyiwa birthday jijini Rwanda. Vipi hali ya hewa ya nje unaonaje? Unamaanisha upande wa gospel.
Tunafanya vizuri sana Tanzania, nje ya Tanzania, hasa kwa Afrika Mashariki. Mziki wetu umeenda sana na unasikilizwa sana. Leo hii unaenda Kenya unakuta nyimbo kama Yote Mema inapigwa mpaka kwenye matatu, yani kwenye daladala zile. Yeah, so tunafanya vizuri na tunamwamini Mungu tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa neema aliyotupa tunataka tuitumie vizuri, we don't take it for granted, lakini tunafanya vizuri. Rwanda, nimeenda nchi kama Rwanda, Rwanda wanazungumza sana Kenya, Rwanda na Kifaransa na Kiingereza kidogo, lakini nyimbo zetu za Kiswahili hawaachi neno, wanaimba neno mpaka neno. Hii inaonyesha kabisa tumepenetrate na tunamwamini Mungu kupenetrate zaidi.
Unawaambiaje wasanii wa ndani, inamaanisha waimbaji wa muziki huu wa gospel, unawaambiaje? Unawaambia wajifunze nini kutoka nje?
Kutoka ni nzuri, kupata exposure. Wakati mwingine sio vizuri kukaa tu ndani, ni vizuri kutoka kupata new experience, kupata new challenge, kupata new exposure. Unapotoka utakutana tu na kitu kipya, utakutana na kitu ambacho kitakuongezea katika kile unacho. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama hujaalikwa unaweza ukaarrange tu ukafanya safari yako, ukaenda ukafanya media tour, ukameet na watu, ukainteract, ukatengeneza new friends, ukatengeneza new connections, new network. So ni muhimu sana kutoka.
Mara mwisho umefanya collab na nani? Na mwanamuziki wa, yani na mwimbaji wa gospel wa nje.
Nafikiri sasa hivi na collab yangu moja ambayo inatoka Ijumaa, collab yangu ambayo nimefanya na Chris Shalom ambaye ni Mnigeria. That guy ambaye ameimba My Beautifier.
Inaitwaje?
Wimbo unaitwa Umejua Kunifurahisha.
Unajua kuni.
Oh, you have made me joyful.
Hii nyimbo inaachiliwa lini?
Ijumaa saa 12 jioni itakuwa YouTube na kwenye online stores zote, iTunes, Spotify, Boomplay, everywhere.
Ijumaa saa 12 jioni. Na kwa mimi mwenye kielele zaidi nataka nipate chap kidogo, naniambiaje?
Wewe unaweza kuipata chap tu, unaweza kwenda kwenye page yangu ya Instagram @JoelLwaga official, Joel Lwaga _official, ukaklik ile link pale kwenye bio yangu, ile itakufanya upreorder, itakupeleka sehemu ya kupreorder, utabonyeza, utapreorder, ikifika Ijumaa asubuhi hata kabla saa 12 ile nyimbo itaplay kwenye simu yako mapema kabisa.
Mapema kabisa. Kwa hiyo Tanzania hapa hakuna kulala.
Hakuna kulala kabisa.
Yaani kuna kucha hivi kitu kiko hewani tayari.
Asubuhi yani Ijumaa nyimbo inalia kwenye simu.
Nyimbo inalia kwenye simu. Joel, uliwezaje kukutana na Chris Shalom?
Chris Shalom niliwasiliana naye, niliwahi kuwasiliana naye kwa Instagram kipindi cha nyuma alipotoa wimbo wa My Beautifier, tukaongea na nikamwambia natamani kufanya naye kazi nzuri, tuka connect vizuri na Mungu akasaidia. Mwaka huu akaja kwa ajili ya event ambayo mimi pia nilikuwa nimealikwa kwenye hiyo event. So tulipokutana basi tukapanga mipango, tukafanya, tukarekodi Dar es Salaam and then video tukaishoot. Akarudi Nigeria, nikamtumia audio akaimalizia kule akanirudishia, and then video tukashoot. Na uzuri tena tukawa tumealikwa Nairobi mwezi uliopita, na mimi nimealikwa Nairobi na yeye amealikwa huko Nairobi.
Sawa sawa.
Basi tukatumia hiyo chance tukafanya video ikaisha.
Mkafanya kidogo. Sawa. Sasa mimi nikuulize swali moja. Umekutana na Chris Shalom na umefanya naye kazi. Wewe unamzungumziaje Chris Shalom? Unamzungumzia ni mtu aina gani?
Da, yule jamaa naweza nikatumia muda mrefu sana kumuelezea nisimalize. He's the very humble guy, mtumishi wa Mungu, is a true servant of God. Yani kabisa. Alafu jamaa ameenda hewani. Nilikuwa nafikiri kama vile nafanana fanana naye, kumbe jamaa ameenda hewani. Lakini mtu ana experience ya kutosha, anampenda Mungu, ni mnyenyekevu. Unajua nimekutana na waimbaji wengi wakubwa, wengine wengi, wengine maringo na nini, lakini jamaa ni mnyenyekevu, anasikiliza, anashaurika, anakuuliza wewe unaonaje kwenye hili, unaelewa? So jamani, so he has been now he has become my brother. Sio mbali tunafanya collab, lakini tunazungumza, tuna chat, na of course soon nakwenda Nigeria. Nafikiri ndo atakuwa mwenye, ameniambia ndo atakuwa mwenyeji wangu wa kwanza, yeye na familia yake.
Asante sana. Naam, huyu ni Joel Lwaga. Joel Lwaga, swali langu la mwisho kwa leo, inaweza kuwa swali la mwisho la pili kutoka mwisho. Joel kama Joel. Joel amepitia changamoto gani mpaka kufika hapa na kusimama tunamuona hivi, ili yule ambaye unamuinspire aweze kujifunza kitu?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Wakati unaanza unapitia vitu vingi, unakosa fund, unakosa yani uwezo wa mambo mengine wa kurekodi, unaelewa.
Sawa sawa.
Lakini pia unapitia changamoto nyingi za watu kuto recognize kitu unacho, watu wanachukulia poa, si unajua unapokuwa unaanza. Lakini mbali na hivyo, namshukuru Mungu nimevuka kwenye hizo changamoto na watu sasa wanaelewa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na wanakifuatilia. Lakini wakati mwingine pia tunakutana na changamoto nyingi wakati tunaanza. Wakati mwingine watu Unajua vijana, unaonekana kijana, mtanashati, mtu anakutilia mashaka, bwana ameokoka kweli, unajua, lakini tunavuka, tunapita, na mpaka watu wanakuwa wakiona unachokifanya, matokeo yanajitetea. Na watafika hatua ya kusema kweli huyu jamani mtumishi wa Mungu. So changamoto nyingi, lakini zote Mungu anafanya mlango wa kutokea.
Joel, una inspire sana vijana wengi katika huduma hii ya uimbaji. Wengi sana ambao wanakufuata, wengi ambao hata wewe mwenyewe huwafahamu, wengine bado unawa monitor, pengine wako chini yako, lakini wewe mwenyewe ulikuwa na ulikuwa uli, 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 naweza nikasema ulikuwa inspired na mtu mwingine. Unaweza kutuelezea nani aliweza kuinspire wewe mpaka ukafikia mahali hapa?
Kuna watu wengi na wengi walikuwa karibu yangu, of course. Mtu kama Paul Clement, mtu kama John Lisu, naelewa watu ambao wanafanya aina ya muziki ninaofanya, live music, worshipers wameinspire. My brother Mbwene alikuwa ananiinspire sana kwenye utunzi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
So ni wengi, ni wengi.
Naam, Joel, tuko katika tamasha la vijana sasa hivi. Na Watanzania wa jijini Mwanza wanakusubiri ndani hapo, wanasubiri waone kutoka kwako. Hebu waambie neno la mwisho wa Tanzania hapa.
Niambie tu kwamba watarajie kitu kutoka kwa Mungu. Joel Lwaga yuko hapa lakini anamwakilisha Mungu. Joel Lwaga ni mtu wa kawaida na binadamu wa kawaida, so wasiingie humu ndani kukutana na Joel Lwaga, lakini waingie kukutana na Mungu ambaye atabadilisha maisha yao. Jioni ya leo hawatatoka jinsi walivyo. Hii ni jioni ya tofauti ndani ya jiji la Mwanza, ni jioni ya kihistoria na itakumbukwa ya kwamba siku ya leo Mungu aligusa maisha ya watu na hawakubaki kama walivyo.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mtazamaji uliokuwa unatazama. Nilikuwa na Joel Lwaga right now MICC. Langu jina ni Christian de Gladas kutoka Trinity TV. Bana, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Trinity TV. Ni Christian Deogratias, niko pale chini ya House of Christ. Karibu House of Christ bana. Joel, karibu House of Christ bana.
Asante sana.
Lini unakuja?
Kinialika tu.
House.
Sitabaki kama nilivyo.